Sana leo hapa katika kikao cha pamoja na watendaji wote wa serikali, wakuu wa idara mbalimbali kutoka katika halmashauri zetu na taasisi za serikali, sekretarieti ya mkoa, kamati za ulinzi na usalama, kwa jambo kubwa moja la kufanya tathmini ya yale yote ambayo tumeyagundua katika utaratibu niliouweka wa kusikiliza kero za wananchi, ambapo nimefanya ziara kwa kutembelea jimbo la Kawe, nikaenda Kibamba, tukaja Segerea, tukaenda Mbagala, Kigamboni, tukarudi Ubungo, Kinondoni, Ukonga, Temeke, majimbo yote 10. Katika kero 927 tulisikiliza kero za wananchi ambazo zinahusu ardhi ni kero 345 katika 927. Lakini wakati huo manake kero moja unaweza kukuta kuna wananchi wako 500, kero nyingine unakuta wananchi wako 1000, wako 200. Kwa hiyo imetupa picha kwamba tatizo kubwa Dar es Salaam ni ardhi. Lakini kubwa haikuwa tu kusikiliza kero za wananchi. Kwa hiyo tulikuwa na ratiba ya asubuhi unapita miradi ya maendeleo. Katika kuzunguka katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, nimeweza kujionea miradi mingi mikubwa ya maendeleo inayofanyika katika mkoa wa Dar es Salaam. Kubwa, tunatanguliza shukrani za pekee kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameendelea kusimamia na kutoa maelekezo na fedha katika miradi mikubwa, hasa ile mikubwa ambayo ilianzia na awamu ya 5. Na ahadi yake Mheshimiwa Rais ni kuona kwamba miradi hiyo anaiendeleza. Sasa baada ya utangulizi kwamba ziara yangu la kwanza ilikuwa ni kukagua miradi ya maendeleo, tumeiona, na ndio maana tumetoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais kwa kuwezesha fedha nyingi katika mkoa wa Dar es Salaam kusaidia kukamilisha miradi hiyo ambayo nimeitaja. Jambo la pili katika ziara zangu mbali ya kero ilikuwa ni swala la Uviko 19. Katika ziara zangu, kila mkutano niliofanya wa jimbo kulikuwa na banda la kuchanja. Nitoe taarifa, mkoa wetu wa Dar es Salaam unaongoza kwa wananchi kuchanja. Hakuna ubishi, tuko mbali mno sisi. Wananchi wamejitokeza kwa wingi sana katika wilaya zote. Mimi nimeshuhudia makundi kwa makundi tukiwa katika mikutano watu wakichanja. Jambo lingine ambalo nimelisisitiza katika kusikiliza kero za wananchi ni swala zima la ulinzi na usalama. Kila nilipoenda nimewaambia msingi wa kufanya maendeleo katika mkoa wetu, wa kufanya shughuli zozote za kiuchumi katika mkoa wetu ni usalama. Nikatoa wajibu kwa mabalozi, serikali za mitaa, katika kata kuhakikisha kamati za ulinzi na usalama zinafanya kazi ya kudumu katika maeneo yao. Kero nyingine ambayo imekuwa gumzo ni makelele. Makelele, mziki, baa. Wakati mwingine unaambiwa kuna mtu hapa amefungua sasa, baada Kusalisha nyumbani kwake imekuwa kanisa. Kila ukipita, yaani huwezi ukaenda utaambia bwana sehemu fulani wanatupigia kelele. Kero nyingine ambayo niliipata ni ya wafanyabiashara. Kero 60 kati ya 927 ilikuwa inahusu wafanyabiashara kulalamika.
Ambao unaifanya katika mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Dar es Salaam, na sisi kama wasaidizi wako tunakupongeza sana, kwa sababu kwa kawaida na mimi nilipata taarifa na kuangalia, ndio mara ya kwanza kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kutembelea majimbo yote ya mkoa wa Dar es Salaam. Na kupongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hongera sana. Maana iliyozoeleka ungeweza kutembelea kila wilaya moja moja, lakini kutokana na jinsi ambavyo umejikita katika kutatua changamoto za wananchi na ukasema kwamba sehemu yote ambapo kuna kero ndipo wewe ambao unapokuwepo. Kwa hiyo kwa dhati, kwa niaba kwa wilaya wenzangu, na kupongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na kamati yako nzima ya usalama mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, asante sana pia. Mbali na kutembelea majimbo, lakini kuna baadhi ya maeneo umekuja na ukaona kwamba haya ni maeneo ambayo huwezi kumaliza tu kupitia majimbo ukayaacha. Kwa mfano migogoro mikubwa kabisa kama ile ya Kinondoni kule kwetu Mabwepande, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pale utenga sehemu maalum, ukatenga siku maalum uweze kuwafikia wana Mabwepande.